Usiku wa tuzo za kitaifa ambazo zimepewa jina la NSCA, National Sports Council Awards, ambazo zimefanyika kwa mara ya pili. Kumbukumbu nzuri kwamba mara ya kwanza tuzo hizi zilifanyika mwaka 1980 na huu ni mwaka 2023 tarehe 17 mwezi ukiwa ni watatu, zinafanyika tena kwenye ardhi ya Tanzania na jijini Dar es Salaam hapa Mlimani City zinafanyika. Tuzo hizi zimeandaliwa na Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo Tanzania kushirikiana na Baraza la Michezo Tanzania BMT, ambapo mgeni rasmi wa shughuli hii ni Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Waziri wa Wizara ya Sanaa na Utamaduni Tanzania Pindi Chana, daktari ndio ambaye ni mgeni rasmi wa shughuli hii, akiwemo pia Naibu Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Hamis Mwinjuma aka Mwana Fa, ambaye ni msanii wa muziki wa kizazi kipya na sasa ni naibu waziri wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Tuzo hizi zimelenga hasa kutoa pongezi kwa wanamichezo ambao wamefanya vizuri kwa mwaka pamoja na makundi mbalimbali ya kimichezo ikijumuisha michezo mbalimbali, mpira wa miguu, mchezo wa ngumi, michezo ya tennis kwa walemavu, michezo ya mpira kwa walemavu, michezo ya mpira kwa wanawake na michezo yote ambayo iko chini ya Baraza la Michezo Tanzania BMT. Mpenja TV tumefika hapa, lengo ni kuhabarisha na kuletea matukio yote yanaendelea kabla na baada ya tuzo hizi kutamatika. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Usisahau pia wawakilishi wa vilabu ambavyo pendwa Tanzania bara wako hapa. Tumemwona pia Ali Shabani Kamwe yupo pamoja na Engineer Hersi Said, na kwa upande wa Simba pia wawakilishi wake wamefika. Watapata wasaa kuzungumza nao machache kwenye kile ambacho wameona ama wamefurahia ama wanajivunia kuwa mmoja wa washiriki wa tuzo hizi ambazo zinafanyika kwa mara ya pili kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa wale wapenzi wa mpira wa miguu, usiku wa tuzo hizi zinawakilishwa na bodi ya ligi ya Tanzania TPLB. Yuko hapa CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo pamoja na wajumbe wake kadhaa kwa ajili ya uwakilishi wa bodi ya ligi kunako usiku wa tuzo hizi. Pasina kuwasahau pia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nao pia wapo hapa ikiwa ni sehemu ya uwakilishi wa mpira wa Tanzania kwenye usiku wa tuzo za National Sports Council Awards mwaka 2022. Tuzo hizi zimeandaliwa na Baraza la Michezo Tanzania kushirikiana na Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo Tanzania. Kwenye hichi ambacho kinatolewa usiku wa leo ni sehemu ya kuwapongeza wanamichezo kwa kile bora walichokifanya kwa mwaka mzima na kuwapa sapoti ama kuwapa nguvu ya kuzidi kufanya vizuri kwenye michuano ya nje ya mipaka ya Tanzania, nikimaanisha kimataifa, na pia michuano ambayo inachezwa ndani. Inajumuisha michezo yote ambayo iko chini ya Baraza la Michezo Tanzania. Mpenja TV tuko hapa, lengo ni kuhabarisha na kupa matukio yote yanayojiri kabla na baada ya tuzo hizi kufikia tamati. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Waziri wa Sanaa na Utamaduni na Michezo Tanzania Dr. Pindi Chana yuko hapa ndani kwa ajili ya kuhakikisha mambo haya yanakwenda sawa sawia. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Albert Mringo, tuungane wote.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.